Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV. Inakuletea habari za kimichezo ndani na nje ya nchi. Baada ya dabi ya Kariakoo, hatimaye leo Dar es Salaam Young Africans anaingia dimbani dhidi ya Singida Black Stars. Niko na mchambuzi wangu hapa pamoja na shabiki wa Simba Sports Club, Malaika wa Simba. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri.
Pole na kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni shughuli ndogo ndogo tu ambazo nazifanya hapa.
Bana Malaika wa Simba, leo Dar es Salaam Young Africans anadondoka dimbani dhidi ya Singida Black Stars, lakini maneno mengi akisema kwamba Singida Black Stars ni mtu na shoga yake, yaani Yanga na Singida Black Stars ni watu ambao wanaongea lugha moja. Wewe una lipi la kuongea?
Kwanza tunaposema kwamba ni mtu na shoga yake, maana yake kwamba ni wako sahihi kabisa, mtu na shoga yake. Lakini mimi niseme tu kwamba nimalize kusema kwamba yule ni kula, mwingine pia ni Doto. Sawa, lakini kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa, nimejaribu kuiangalia kwamba je, Doto leo anaenda kuwa nani? Kwa kimwisho siku Mungu ameniambia kwamba Doto leo anaenda kuwa Kulwa.
Yaani Singida Black Stars leo anaondoka na ushindi.
Yes. Kwa hiyo na hii ni waambie wana Simba wote nchi mzima. Sawa. Wajiandae kufurahia kwamba leo Kulwa anaenda kubadilika kuwa Doto. Na mimi niseme ni kabisa, na kabisa ahadi.
Unaweka?
Na kabisa ahadi yangu.
Hapo ndo tunapopasubiri hapo.
Na kabisa ahadi yangu. Leo Yanga akitoa sare dhidi ya Singida Black Stars. Nieleweni, akitoa sare, sio ashinde. Akitoa tu sare, mimi niko tayari kuolewa na Ally Kamwe.
Yeah.
Kama ana mke mmoja, basi mimi nitakuwa mke wa pili.
Ana.
Basi mimi niko tayari kuolewa na Ally Kamwe kama Yanga akitoa sare dhidi ya Singida Black Stars.
Mwezi mtukufu ndugu yangu.
Na nimetamka maneno haya nikiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, nasema Yanga akitoa sare niko tayari kuolewa na Ally Kamwe.
Unajua hizi ahadi zinawaponza sana mjue nyinyi.
Zinatuponza kwa nini?
Wenzenu walivunjiwa tawi juzi hapo.
Mimi siangalii, lakini mimi ndo nimetoa ahadi na wana Yanga wote bila kuzingatia jinsia. Yaani kwamba niko tayari kuolewa na Ally Kamwe.
Upo?
Niko tayari kuolewa na Ally Kamwe Yanga akitoa sare leo.
Zile kinakupa kiburi hivi mpaka unatoa ahadi ngumu kama hii.
Kibali cha Mungu ambaye alichonipa na pia kunipa maono katika ulimwengu wa kiroho kwamba leo Doto anaenda kuwa Kulwa. Si umeelewa? Leo Doto anaenda kuwa.
Sasa kama nyie mlishindwa kumfunga The Big Star, anawezaje kumfunga Young Africans?
Sisi hatukushinda kumfunga, sisi tulimfunga, yani kwamba alibana, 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 mwisho wa siku alisema yuko na siku zake, lakini nikampelekea moto. Baadaye nikajikuta kwamba nimemweka. Baada ya kumweka tu akasema oh, mimi hapa mimi siku zangu. Akafanyaje? Akatoa. Kwa hiyo mimi nilimfunga, ila refari akaamua kuwabeba, lakini mimi Yanga sikumshindwa safari hii, nilishamnyoosha.
Unahisi marefari wa Tanzania wana kipi cha kujifunza kutoka kwa marefari wa nje?
Hawajifunzi kwa sababu kila siku imekuwa ni hadithi ni ile ile. Kwa hiyo marefari imeshakuwa ni sana doda dugu. Sawa? Yaani hawa hata tufanye nini, tayari wameshakuwa ni sugu. Hawa sio kujifunza. Labda bodi ya ligi na TFF ifanye namna nyingine kwamba refari yoyote atakayefanya madudu dhidi ya mechi ya Simba na Yanga dabi ya Kariakoo, huyo refari anapaswa hapigwe faini milioni 10, ikiwezekana afungiwe miaka 2 bila kujihusisha na masuala ya kimpira. Kidogo akili itawarudi. Sawa, au ya mwisho wapelekwe Irani.
Irani kufanya nini tena?
Yaani bodi ya ligi na TFF wakisema kabisa kwamba wakifungiwa miaka 2 na faini milioni 10 na mwishowe watolewe katika taifa hili wapelekwe taifa la Irani ili wakutane na mabomu ya Marekani.
Inaonekana wameumiza sana nyie.
Wewe hujaumia?
Mimi mwandishi.
Yaani mtu yoyote mwanasoka kaumia kwa matokeo yale, kwa matokeo ambayo kwa Simba tumebaniwa au tumenyimwa kupata pointi 3.
Unahisi ni wakati sahihi wa kutumia VAR ambazo zimeingia nchini takriban miaka 2 iliyopita?
Hiyo VAR kwa maana kwamba atakayeziongoza. Kama marefari tunashindwa kuwaongoza, VAR atakayeongoza. Shida watu wanashindwa kuelewa. Hiyo nani VAR inaongozwa na watu na refari wanaongozwa. Kwa hiyo kama refari ameshindwa, hata VAR naye pia katika taifa hili haifanyi chochote mpaka bodi ya ligi iweze kukamilisha na kuweza kutambua wajibu wao. Sio, umeelewa? Yes, kwa hiyo kwamba sina haja ya VAR. Nina haja tu ya bodi ya ligi na TFF kutumia au kwamba Kuwa na sheria kali, yani lazima wana sheria kali. Unajua Marekani alimuonya Irani, alimwambia wewe, wewe, akasema hakuna, wewe hakuna, kampelekea moto.
Yes, bana Malaika, nitakuwa na wewe baada ya mechi ya Young Africans pamoja na Singida Black Stars kutamatika, na tutaona kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanaweza kutimiza ahadi yako uliyoiweka wewe.
Sawa, niko tayari.
Shukrani sana.
Niko tayari. Ili mwambie Simba juu aache kulegea.
Shukrani sana.
Asante.